Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskiy alisema siku ya Jumapili kuwa yuko tayari kuachana na msimamo wake wa kuachana na urais ikiwa anamaanisha amani nchini Ukraine, na kuongeza kuwa anaweza kubadili kuondoka kwake kunaweza kupelekea nchi yake kuingia katika muungano wa kijeshi wa NATO. Ikiwa anamaanisha amani kwa Ukraine, ikiwa kweli unahitaji mimi kuacha wadhifa wangu, niko tayari. Zelenskiy alionekana kukasirishwa, alisema alipoulizwa wakati wa mkutano wa waandishi wa habari kama yuko tayari kuacha wadhifa wake ikiwa atamaanisha kupata amani. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump alishinikiza uchunguzi ufanyike nchini Ukraine baada ya kumtaja Rais Zelenskiy kuwa ni dikteta, jambo linaloonekana wazi ni muhula rasmi wa kiongozi huyo wa Ukraine wa miaka 5 uliomalizika mwaka 2024. Urusi iliwahi pia kusema hayo kwa kusisitiza kuwa yeye ni kiongozi asiye halali. Vile vile, sheria ya Ukraine inakataza kufanya uchaguzi wakati wa hali ya sheria ya kijeshi ambayo Ukraine ilitangaza siku ambayo Urusi ilivamia Februari ya mwaka 2022. Trump pia alidai kuwa ni uongo kwamba Zelenskiy ana alama ya idhini ya 4%. Sitakuwa madarakani kwa miongo kadhaa, lakini hatutamruhusu Putin kuwa madarakani juu ya maeneo yetu pia. Zelenskiy alisema hayo siku ya Jumapili akizungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Kura ya maoni iliyotolewa wiki hii iliweka makadirio ya idhini ya Zelenskiy kuwa ni 63% na ilirejelea hii wakati akizungumza juu ya madai ya Trump siku ya Jumapili katika taarifa zake za uongo. Ninaamini sio kosa lake bali ni habari potofu ambazo zina athari. Zelenskiy alisema hayo juu ya Donald Trump. Lakini vile vile Zelenskiy alisema kuwa Trump alikuwa katika kiputo cha habari potofu. Hii inapelekea kumkasirisha rais wa Marekani na timu yake. Siku ya Jumapili alitaka kuhalalisha maoni ya awali. Takribani 4% ya Waukraine wanaoniunga mkono ni mmojawapo ya ishara zinazoenezwa na Warusi. Ndiyo maana nilisema ni shambulio la kutokujua habari, si kusema ni Rais Trump. Zelenskiy alisema hayo. Ukosoaji wa Trump kwa Zelenskiy ulikuwa wakati uhusiano kati ya viongozi hao wawili ukidorora sana katika wiki hizi za hivi karibuni. Zelenskiy anapinga wazo la uchunguzi katika vita kamili, msimamo unaoungwa mkono na wapinzani wake wakuu wa kisiasa wa ndani. Rais wa Ukraine pia anasema anataka kumuona Trump kama mshirika wa Ukraine na zaidi ya mpatanishi tu kati ya Kiev na Moscow. Kwa kweli nataka hiwe zaidi ya upatanishi tu. Hiyo haitoshi, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Kiev. Trump amesema Ukraine inapaswa kutoa dola bilioni 500 za Kimarekani kama malighafi muhimu za malipo ya misaada ambayo Kiev tayari imepokea kutoka kwa utawala uliopita wa Joe Biden. Zelenskiy alikataa kutia saini pendekezo la Marekani wiki iliyopita ambapo lingeshuhudia Washington ikipokea 50% ya madini muhimu ya Ukraine ambayo ni pamoja na graphite, uranium, titanium na lithium ambayo ni sehemu muhimu katika betri za magari za umeme. Amesema anataka kufanya makubaliano lakini anapaswa kutoa dhamana ya usalama kwa Ukraine kama malipo. Alisema timu za Marekani na za Ukraine zilikuwa zinafanya kazi kwenye makubaliano na Trump alisema anataraji mkataba utatiwa saini hivi karibuni. Zelenskiy alisema katika mkutano wa waandishi wa habari kwamba alikataa wazo kwamba Ukraine inadaiwa dola bilioni 500 za Kimarekani. Ndugu mtazamaji, hayo ni machache yaliyoweza kujiri katika habari hii. Basi mahali ulipo usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupokea habari zetu za kitaifa na kimataifa. Karibu sana.